Kuna listi ya watoto ambao wanafanana sana majina yao, yani majina yao yanaendana, muonekano, lakini pia vitu ambavyo wanapenda kuvifanya, tabia zao, ukizungumzia kuhusiana na mavazi, vitu vingi sana ambavyo vinaendana kwao. Na ukizingatia hawa watoto wote ni watoto wa mastaa ambao wanajulikana sana of course. Sasa nataka nikutajie tu listi ya watoto watano ambao wanaendana majina na tabia zao zinaendana, lakini pia vitu vingi sana ambavyo vinaendana kutokea kwao. Sasa mtoto wa kwanza ni Jaden Van, of course, na muangalia huyo hapo, lakini mtoto wa pili ni Jaden the Greatest. Huyu ni mtoto wa Chuchu Hans na Ray Kigosi, na huyu mtoto wa kwanza ambaye nimekutajia hapa ni mtoto wa Rayvanny na Fahyvanny. Lakini mtoto wa tatu ni Dylan. Huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. Lakini pia mtoto wa nne ni Prince Nillan. Huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Mtoto wa mwisho of course wa tano, huyu ni Jaden Smith. Huyu ni mtoto wa Will Smith, of course. Huyu ni kutokea pale Marekani, of course. Ni mtoto wa Will Smith. Amecheza movie fulani hivi, of course ile ya Karate Kid, ile movie ndio ambayo alicheza kitambo kidogo. Of course watu wa movie mtakuwa mnamfahamu huyu janja, of course. Sasa hawa wanaendana sana vitu ambavyo wanavifanya, kuanzia majina, of course tabia zao na vitu ambavyo wanapendelea. Sasa tuanze kumcheki mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Hapa namzungumzia Dylan. Of course huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz OG kabisa, mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto. Sasa kwa upande wa Dylan ni mtoto ambaye anaingia kwenye hii list, of course majina yao yakiwa yanaendana hivi kwa upande fulani, na ni mtoto ambaye anapenda sana fashion, yani swala zima la fashion ni swala ambalo analizingatia sana, na wazazi wake wamemtrim hivyo, yani ni mtoto ambaye anapenda sana kuvaa mavazi ambayo yako tofauti na watoto wengine ambavyo huaga wanavaa. Unaweza ukaangalia tu hapa kwenye picha, of course, kuverify kitu ambacho nakizungumzia. Muonekano wake ni muonekano tofauti sana. Sasa ukizungumzia appearance ya Dylan, of course appearance yake ni mtoto fulani hivi mweupe, handsome boy of course, kiufupi naweza nikasema hivyo. Lakini pia ni mtoto ambaye sio mnene sana, ni mwembamba of course ukilinganisha na watoto wengine ambao wanakuwa masaa, vitu ambavyo wanatumia chakula na vitu kama hivyo vinafanya mwili kidogo uongezeke, lakini kwa Dylan iko tofauti sana sana sana. So huyu ni mtoto Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto ambaye analingana majina na watoto wengine ambao nimekutajia hapo, hao watoto wanne ambao wamebakia kuwazungumzia of course. Sasa kwa upande wa Dylan, kama nilivyokuambia, ni mtoto ambaye anapenda sana fashion, ukizingatia mavazi yake ambayo anavaa, photoshoot ambazo anazipiga. Of course ni mtoto ambaye ana upendo mkubwa sana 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 na mama yake of course. Utaona hapo picha nyingi sana ambazo anazipiga ameonekana akiwa na mama yake, lakini pia ni mtoto ambaye anapenda sana fashion, kuvaa na vitu kama hivyo, kuvaa suti, yani ni kiujumla ni mtoto ambaye anapenda sana picha of course. Huyo ni Dylan ambaye anashika nafasi ya kwanza. Sasa tumcheki Jaden the Greatest of course. Huyu ni mtoto wa Ray Kigosi na Chuchu Hans. Hapo kwenye bio yake tunaona ameandika kwamba Ray Kigosi and Chuchu Hans son. Of course huyu mtoto pia ni mtoto fulani ambaye anapenda sana kuvaa, yani wazazi wake pia wamemtrimu hivyo kwenye swala zima la kuvaa. Of course utamwangalia hapo jina lake Jaden na Dylan ni majina ambayo yanaendana sana sana sana, na mtoto ambaye muonekano wake kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema kwamba unafanana na mtoto wa Rayvanny yule Dylan of course, Jaden Van, watoto ambao wanafanana kinoma noma, yani ukiwazingatia muonekano wao wote ni weupe, sio wanene. Kim of course design fulani hivi kama wanafanana kinoma noma na mtoto wa Rayvanny of course Jaden Van. Unaweza ukaangalia tu hapo namna gani kuna namna kama wanafanana hivi of course, na majina yanavyoendana ndio vitu ambavyo vinakuja kulink na kuweka bondi hapo, mpaka anasema kwamba hawa ni watoto ambao wanaendana vitu vingi sana. Ukizingatia swala zima la mavazi, ni watu ambao wanaendana sana kwenye swala zima la mavazi of course. Wanapenda sana kupiga picha, wanapenda sana muonekano na vitu kama hivyo. So ni watoto ambao wanaendana majina, tabia na vitu ambavyo wanavipenda of course. Kwa upande wa Jaden the Greatest ni mtoto ambaye anapenda sana michezo of course.
kutoka na vitu kama hivyo, ma photoshoot kama unavyoona hapo. Lakini pia nimekuonyesha picha za Jaden Van of course. Ni mtoto pia ambaye anapenda sana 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 masuala ya photoshoot na kutoka vitu kama hivyo, yani kama unavyoona hapo pia akiwa na wazazi wake. So ni mtoto ambaye anaendana sana na huyu Jaden the Greatest, mtoto wa Ray Kigosi na Chuchu Hans. So sasa mtoto wa tatu ni Jaden Van. Wewe mwenyewe utaona hapo linki inavyowekwa katikati na hiyo bondi Jaden Van. Of course tumemwangalia Dylan na tumemwangalia Jaden. Ni watoto ambao unaona kabisa majina yanaendana, of course. Majina yanaendana na muonekano wao pia. Kwa upande wa Jaden Van ambaye ni mtoto wa Rayvanny na Fahyvanny, of course ni mtoto ambaye umri wake unaendelea kukua sasa hivi. Ni mtoto pia ambaye anapenda sana photoshoot, mambo ya muonekano na vitu kama hivyo kama unavyomuona hapo. Ni watoto ambao wanapenda penda penda sana kuvaa, lakini hata muonekano wao unaweza ukaona hapo ni muonekano fulani hivi ambao amazing kabisa, yani ukiangalia hapo ni namna gani wanaendana kabisa vitu vyao ambavyo wanavifanya hawa watoto, yani unaweza ukazingatia hapo, man, so crazy, yani ni vitu ambavyo vinashangaza kwa hawa watoto, design fulani hivi kama wanaendana sana vitu ambavyo wanavifanya na vitu ambavyo wanavipenda kwa upande wao. Lakini pia Jaden Van, mtoto wa Rayvanny huyo hapa, ni mtoto ambaye anapenda sana kutoka, kuenjoy na vitu kama hivyo, na mtoto ambaye anapenda sana music, of course, mtoto ambaye anapenda music kwa sababu baba yake ni msanii pia. So huyo ni Jaden Van. Tutaenda kumcheki Jaden Smith. Huyu Jaden Smith ni mtoto wa Will Smith kutokea kule Marekani, of course ni mtoto ambaye sasa hivi naweza kusema amekuwa ni kijana, lakini ni mtoto wa Will Smith of course. Huyu pia ni mtoto ambaye anapenda sana music, lakini babake ni mwigizaji of course. Babake ni mwigizaji for a long time, na natambua kwamba Will Smith ni moja kati ya waigizaji wakubwa sana, na huyu alishawahi kucheza ile movie ya Karate Kid ni kama nilivyokuambia of course. So unaweza kumuona hapo ni mtu ambaye pia anapenda muonekano sana, kupendeza na vitu kama hivyo. So ni watu ambao wanaendana kinoma noma na hawa watoto wa nyuma. Sasa huyu J Smith of course, Jaden Smith na Jaden Van wote wanapenda music. Yani Jaden Smith na Jaden Van wote wanapenda music na majina yao kama unavyoona hapo yamefanana kinoma noma, yani yamefanana mpaka yamefanana tena yani. Sasa tumcheki mtoto wa mwisho ambaye ni Prince Nillan of course, naye amefanana majina na hawapo kama yanaendana hivi. Sasa huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady pia. Huyu ni mtoto ambaye anapenda penda sana ubisho, yani huyu ubisho ni kitu ambacho anakielewa kinoma noma. Kuna picha ambayo nataka nikuonyeshe hapa kama unavyomuona hapo, amevaa cheni fulani hivi amazing kabisa, lakini hapo unamuona kama kavaa eleni hivi. So ni mtoto ambaye anapenda sana suala la muonekano na kuvaa na kupendeza kama baba yake tu, of course ni kama baba yake tu. Ni mtoto ambaye anapenda ubisho na utozi kinoma noma, yani huyo ni mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambaye anaingia kwenye hii list ya watoto ambao design fulani hivi kama wamefanana majina yao na vitu ambavyo wanavifanya na vitu ambavyo wanavipenda vinaendana sana sana sana, ni ukizingatia majina yao Prince Nillan, Jaden Smith, Jaden Van Dylan na Jaden the Greatest of course. Hiyo ni list ya watoto ambao nimekutajia hapo. Wewe unadhani unafahamu watoto gani ambao wanaendana majina na vitu ambavyo wanavifanya na muonekano wao vinafanana? Unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment hapo, then tukaweza kwenda sawa. Subscribe The Third TV ili wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.